Fujo nyingi zinazotokea kwenye familia, zinazotokea kwenye jamii, ni kwa sababu hakuna anayependa kutawaliwa. Amen. Ndio maana hata tukiwa tuna viongozi makanisani, tuna viongozi kwenye vikundi, tuna viongozi mahali fulani, tabu wanayoipata viongozi ni kwa sababu wanaongoza viongozi wenzao. Ndio maana niliwaambia kuna masomo fulani ninayaandaa ya kuwapongeza wachungaji. Lile somo lina kichwa kinasema poleni watumishi. Nawapa pole kwa sababu wanaongoza watu ambao na wao wanatamani kuongoza. Unajua ni kazi kumwongoza kiongozi. Ndio maana wale ambao wanajua kuendesha magari, unapataje tabu kuendesha madereva wenzako? Yaani ukikanyaga breki utasikia hapo sio pa breki na wewe. Ukikuja kona usikuje kona sana. Yaani kumwendesha dereva ni kazi, ni shughuli. Yaani ukikaa na dereva mwenzako, wakati mwingine anakanyaga breki mahali ambako hakuna breki. Yaani amezoea, akiona mteremko unakuta ananyosha mguu. Wewe breki ziko upande wa dereva. Yaani anataka kumwambia kanyaga. Yaani kumwendesha dereva ni kazi. Amen. Ndivyo ilivyo hata tunavyoishi kwenye maisha yetu ya kawaida. Mwanadamu kwa sababu ni mtawala na yeye angetamani kutawala, hata naye mtawala anatamani amtawale kwa adabu. Amen. Sasa leo nataka kusema kitu gani? Kama wote ni watawala na tunatamani kutokuziumiza nafsi, iko dawa ya kuiponya nafsi ya mtawala na mtawaliwa. Kuna kitu kimoja tu ambacho kama watu watakifanya, nataka nikuambie amani itadumu kwenye mioyo yetu. Haleluya! Nalo ni jambo gani? Watawala wowote, wale ambao wanatawala na wale wanaotawaliwa, hakuna kitu wanachokitafuta kama kuheshimiana. Kama unataka kuishi vizuri na mwenzako hapo kwenye familia, maana wote ni watawala, baba mtawala, mama na yeye hataki kutawaliwa, na yeye mtawala, kila mmoja anataka waishi pale kama mtawala, ili muweze kukaa sawa sawa kwenye familia. Maana nimewaambia safari hii inanyoka na familia, maana huko ndiko shetani alikoharibu. Kwa hiyo kwa nini familia nyingi hazina amani? Ni kwa sababu watawala wanakaa wote pamoja. Yaani wanaoana mtawala kwa mtawala, wanazaa katoto katawala na kenyewe kanataka kutawala. Umewahi kuona familia ambazo katoto kanawaendesha wazazi mpaka wanaitika abe? Yaani na kenyewe hakataki kutawaliwa. Muda wa taarifa kameweka katuni. Unamwambia mwanangu, ni muda wa taarifa, sasa naangalia katuni. Kanataka kutawala TV. TV sio ya kwake, lakini kametawala. Yaani kanasema naangalia katuni mpaka ishe. We mtoto, leo kuna mambo ya muhimu, taarifa, katuni. Yaani na kenyewe ni katawala. Mkinyang'anya remote katarusha miguu, kataenda kuzima umeme, na kenyewe kanataka katawale. Unajua dunia hii wote kwa tukiwaangalia tuna mfumo wa kambale. Unajua kambale hata kadogo kana ndefu, makubwa yana ndefu. Yaani kambale hataki kutawaliwa. Kila mmoja na ndefu. Ndio maana katika uvuvi wa samaki, samaki pekee ambaye ni rahisi kumvua ni kambale. Unajua kwa nini? Wao hawana kiongozi. Kila mmoja ni mbabe. Hata kalikozaliwa leo kababe, kana ndefu, kanawaambia wakubwa nipishe, nipishe. Mkubwa naye anasema nipishe, huyo anayefuata nipishe. Yaani hakuna mbabe wote, yaani wote mule ni wababe. Kambale. Ndio maana hakuna anayewapa taarifa kwamba jamani maji yanapungua tuchangamke. Hawana habari.
Kila mmoja nipishe, huyu huko nipishe. Maji yanapungua hamna. Lakini samaki wa kawaida kuwavua ni shida, kwa sababu wao wana uongozi, wanaheshimiana. Tuna tusamaki tudogo tuko pembeni, tunatofuatia tunafuatia, wakubwa kidogo wanafuatia, wale mapapa wako ndani. Kwa hiyo maji yakipungua, papa akisogea, mkubwa kidogo anasogea, na ile mwingine anasogea, na tule tudogo nato tunasogea. Ndio maana huwezi kuwakuta samaki wale wengine wa kawaida wamebaki na maji ya kwenye madimbwi. Kwa nini? Maji yalipokuwa yanasogea, mkubwa alitoa taarifa, kwa wengine wakawa wanafuata, lakini kambale mpaka maji yanakauka wako pale tu, nipishe. Kwa hiyo duniani watu wanaishi kwa mfumo wa kambale. Kila mmoja anajiona ni mbabe kwa mwenzake. Kila mmoja anataka yeye aheshimiwe na wengine. Kila mmoja naona hawezi kushuka kwa mwenzake. Na ndio maana tunaishi kwenye dunia hii, kila mmoja ni mbabe kwa mwenzake. Ukimwambia kaa, anaweza kakaa, lakini moyoni amesimama. Amen. Amen. Na ndio maana nafsi zetu zinajeruhiwa. Kwa sababu gani? Wewe umejipanga watu wote wakuheshimu wewe, wakati na wao wanataka heshima yako. Kwa hiyo kila mmoja anataka heshima ya mwenzake, ila yeye kutoa kwako leo, ila wenzake wampe yeye. Na hii ndio shida, ndio maana unaumia. Watu wakikudharau kidogo una paniki, unafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu wewe unataka wakuabudu, lakini duniani wakuabudiwa ni mmoja, ni Mungu wetu aliye juu. Wewe ni kiumbe wa kawaida. Kwani unatengeneza watu wa kuabudu? Unatengeneza watu hapo nyumbani wa kuheshimu, wa kujali, wakati wewe huna heshima, huwezi kujali. Wewe unataka wengine wa kuheshimu wewe tu, lakini wewe huwezi kuheshimu wengine. Ukitaka nafsi yako ipone, waheshimu na wengine, waone na wengine nao ni wa maana. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe mtawala wewe. Mwambie wewe unaheshimu na wenzako. Kwa hiyo kuna watu ambao yaani anataka yeye tu, yeye ndio atendewe haki, yeye ndio aheshimike, yeye ndio wamjali, yeye ndio wamheshimu, wakati yeye hawezi kuheshimu wenzake. Ndio maana angalia, huu mfano sio mzuri sana, wengi wanauchukia, lakini kwa kuwa mimi nimejitoa, nimevaa miwani ya mbao, sijaja kutafuta marafiki, nimekuja kuwatengeneza watu mioyo yao. Kwa hiyo sisi wengine ni madaktari tuliopewa kufanya kazi ya kufanya operation. Unajua daktari aliyesomea kufanya operation, yani yeye hajali. Ukiwa na tatizo tumboni ni kisu tu, na hajali utazinduka au rest in peace. Na bahati nzuri, kwa sababu ana kibali, hawezi kushitakiwa wala kupelekwa kokote. Akifanya operation wakakuzindua ikashindikana, anavua gloves, anasema kazi ya Mungu haina makosa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, nipe maji ninawe. Ukipona anasema jina la Bwana libarikiwe, amekinusuru kiumbe chake. Yeye amepewa amri ya kuchinja, na bahati nzuri tumewapa maneno mazuri, upasuaji. Na mimi nimepewa kazi ya kufanya operation. Amen. Kufanya operation ya kiroho. Ndio maana naongea maneno mengine hapa ambayo wengine hawawezi kusema, lazima ujitoe ufahamu. Na mimi nilishajitoa zamani. Amen. Sasa nilikuwa nasema hivi, kuna watu wanataka wao watendewe mema wakati wao ni watenda mabaya. Nikawa nasema wewe angalia, hasa sisi wanaume. Wanaume mupo? Tusemane kidogo. Muko tayari? Kama umekaa karibu na mwanaume, hebu angalia sura ilivyojiandaa.
Imejiandaa kwa mashambulizi. Kwa hiyo wanaume ni watu wa ajabu sana. Niliwahi kutana na baba mmoja anazuia mabinti zake wasiende kanisani. Unamuuliza baba kwa nini? Anasema mimi siamini. Yaani wanatoka usiku, wanaimba mpaka saa 12, si mpaka saa ngapi? Sasa usalama wa watoto wangu. Nikamuuliza swali la ufahamu, hivi wakati wa ujana wako uliishije na mabinti za watu? Nikasema hebu rudisha mawazo nyuma, kuna mabinti wa watu uliowapa mimba ukakataa. Sawa mchungaji, maswali gani hayo? Nikasema ni ya ufahamu tu, nataka kujua. Akasema ha, watatu uliwapa mimba ukakataa. Huyu uliyemuoa ni mwingine. Kwa hiyo ile mbegu uliyopanda unatarajia kuvuna lini? Nikamwambia baba, muombe Mungu sana akusamehe. Unajua wako watu ambao leo hii nilikuwa nazungumza na vijana juzi huko Shinyanga, nikawaambia kuna vijana ni mabingwa wa kuharibu hisia za mabinti za dada zenu, mnawaumiza nafsi zao, mnawapa mimba mnakataa, mnawapa mimba mnakataa. Nikawaambia hiyo mnachokifanya ni mbegu mnapanda. Usifikirie dhambi unayoifanya hutakula matunda yake. Matunda yake utayavuna, maana kila apandacho mtu lazima akivune. Wakasema unamaanisha nini mchungaji? Tutavuna vunaje? Nikasema kuna watu mtakuja mtaoa, mtazaa vitoto, mtazaa vitoto vya kike na vyenyewe vitakuwa, vitaingia sokoni, vitakutana na vijana wa rika zao na vyenyewe vitashughulikiwa. Sasa usianze kusema nakata mtu kichwa wakati wewe mwenyewe ulikuwa mharibifu. Wako watu ni waharibifu wa mazingira, na wengine mko hapa, na wengine ni vijana bado mko hapa. Umewapanga watoto wa watu foleni, hawafahamiani. Huyu namwambia nitakuoa, huyu nitakuoa, huyu nitakuoa. Hivi unataka kuwa mfalme wa Mswati? Unataka kuoa wangapi? Na wengine mko hapa mnanikatulia macho. Umepanga watoto wa watu, yaani unafikiria wewe ni mjanja, unafikiria wewe una akili nyingi sana, unawadanganya. Na vile siku hizi wasichana wakishaambiwa tu neno moja, neno moja tu wasichana ambalo linawamalizaga. Ukimwambia tu nitakuoa, kweli serious? Yaani ukishamwambia nitakuoa, anafungua geti, milango, madirisha. Kumbe analifungulia jambazi, muharibifu wa mazingira. Kumbe analifungulia jambazi, yaani ni Boko Haramu kabisa. Anaharibu watoto wa watu na mabinti hawajui. Anasema amesema nitakuoa. Sasa kama nakuoa, ana haraka ya nini? Kule anakotaka mwende roji, ndiko wazazi wako wako. Huko anakosema mwende guest, ndio kuna mshenga. Kama kweli anataka kukuoa, haraka za nini na nyie muwe na akili? Ili kwa nini nyie vibinti mnashindwa kujipackage? Yaani kujiweka thamani. Hebu jiweke kwenye package kwamba mimi sio wa hovyo hovyo, mimi ni wa thamani. Mimi naishi kwenye supermarket ya kimbingu, sichukuliwi hovyo hovyo, nachukuliwa na watu wanaonichukua kunipeleka nyumbani. Mimi sio wa kutibu vifafa vya watu. Oh, binti nimekuzimia. Hasa kama umenizimia, mimi ndio hospitali ya vifafa. Kama unazimia nenda Mirembe, kule ndo kuna wagonjwa wa vichaa, eti I'm crazy for you. Sasa aliyekwambia mimi ndio Mirembe nani? Wamekwambia mimi ndio wodi ya kulaza vichaa. Mimi nimekuzimia sana. Kwa kumbe na kifafa. Unazimia ovyo ovyo. Waambie mimi sio dokta. Nenda.
Hospitali wakakupe dawa. Hebu na nyie jiheshimuni nyie mabinti zangu. Wengine mko hapa unachezewa, utafikiri uwanja wa ndondo. Hebu fika mahali wakati mwingine, hebu jiongezee thamani mwenyewe, jiongezee thamani. Hawa wanaume ni watu hatari. Usiwaone na swaga zao wanavyoongea. Oh, unajua usijali, hata mambo yakiharibika nitatunza mwanangu, siwezi kukuacha. Hey, alafu na wewe unakubali. Yaani suruali yake tu imemshinda kukaa kwenye kiuno, yaani imemlemea aje akutunze wewe. Yaani huwezi hata kujiongeza hata kidogo. Alafu unawapanga. Bahati mbaya majambazi haya tunayo mpaka makanisani. Bahati mbaya mengine yanaenda na kwaya. Bahati mbaya mengine yanapiga na vyombo. Bahati mbaya mengine tunafikiri yani jambazi mharibifu kabisa, anaharibu kanisa. Na unajua kwa nini? Wanawake wote duniani wanapenda sana mtu mwenye talent, mtu mwenye kipaji fulani. Ndio maana unaona hata kule vijijini wapiga ngoma za kienyeji unakuta na sura mbaya, lakini wanawake nao tembea nao. Yaani wamewakataa wa benki, wamewakataa wanaofanyia bandarini, wamewakataa watu wanalipa mamilioni. Amempenda mpiga ngoma, mtu mwenye talent. Kwa hiyo anajisifia, anasema yule mpiga ngoma wa kwangu. Yaani naona fahari. Wewe angalia wachezaji wengi wa mipira, wengine wana sura kama bondia, lakini angalia mke wake. Yaani kapata mke wa maana kisa anacheza mpira. Mimi sikatai kutafuta watu wenye talent. Na ndio maana hata kanisani na kwenyewe ukiwa mpiga kinanda, ukiwa mpiga gitaa, ukiwa soro, ukiwa mtunga nyimbo, ukiwa sijui nani, kama huna Mungu kwenye maisha yako, unaishi kwenye danger zone. Tumama tutakuandama, tusichana tutakuandama. Lazima uhakikishe wewe ni wa kiroho. Kama Mungu amekupa kipaji cha kupiga gitaa, ongeza siku za maombi, ongeza siku za kufunga. Kama Mungu amekupa kipaji cha kuhubiri, cha kufanya shughuli yoyote, ongeza maombi, Mungu akufunike na utisho wake. Vinginevyo pepo la uzinzi na uasherati litakumaliza. Wewe fuatilia hata waimbaji maarufu ambao wanajulikana sana, alafu angalia maisha yao ya kiroho. Angalia kapepo ka uzinzi kanavyowaandama. Unajua kwa nini? Kila mmoja anasema mimi natoka na yule mwenye CD hii, natoka na yule anayeimbaga wimbo huu. Lakini anaosikia fahari. Kwa ukimya huu sindano imefika. Sindano imefika sawa sawa. Wako watu wanasema kwa mahubiri haya mi kesho sitakuja. Usije, lakini kidari po kalale nacho. Kidari po na ujumbe uliofika hautafutika. Alafu kwa nini unichukie kama ninachokisema kiko nje yako? Kuna shida gani? Si uniache niseme na walengwa? Kwani unarukia mgari kwa mbele wakati wewe huendi na hiyo, wakati huendi usafiri huo? Wewe kama ninayoyasema hayakufai, nyamaza. Kuna walengwa. Kiherehere cha nini sasa? Unajua mchungaji, vitu vingine anaongea tu. Sasa kama naongea tu havikuhusu, nyamaza. Unabadilika sura nini? Si bora uwe kama mwenzako huyu ambaye anaguswa anatabasamu, anaguswa naye anasema sema, wakati ni yeye anajificha kwenye kushangilia, aonekane yeye sio mlengwa, yeye hayo hayamuhusu, wakati ni yeye. Na wengine hata hapa naposema wanaangaliana, anamwangalia mwenzake, anamminyia macho kwamba hilo, anamwambia vipi baba, tutaendelea au ndio mwisho leo?
Utaniacha au tulisongeshe hivyo hivyo? Tuendelee kuwa mapepo ya kanisa au tufanyeje? Yaani wengine hata hivi ninavyoongea wanaangaliana. Tukimaliza mkutano watakaa pale nje kikao cha ghafla, kwamba kwa mahubiri haya unasemaje sasa? Na kuangalia mwenyewe na mimi nakuangalia wewe. Yale unayotaka wenzako wakutendee ndio na wewe watendee wengine. Amen. Hasa unatelekeza vitoto. Na hii dhambi nitaisema kokote nitakakokwenda. Maana nikijifariji kwamba kwa kuwa tumerusha kwenye mitandao watu watapata, wenye smartphone ni wachache sana. Lazima tutayarudia rudia ili watu wote ujumbe uwafikie. Wewe unatelekezaje vitoto alafu unakuja kanisani, unakuja kumwabudu nani? Ukiwa kanisani, baba usiniache, wakati wewe umeacha vitoto viko mitaani. Unakujaje kumwomba baba asikuache, wewe umeacha vitoto vyako? Siku moja nikasema hivi, mnajua watoto wengi walio mitaani, wengine wazazi wao tunao makanisani, yanaimba yanalembwa macho kaya na degedege, kumbe yamesahau watoto mitaani, wamewatelekeza. Unamwambia wewe, kwani? Anasema unajua mchungaji, yule binti nilizaa naye nilikuwa sijaokoka, nilikuwa sijaokoka. Halafu baada ya kuokoka, siwezi kurudi Misri. Misri? Mimi sasa nimeokoka, kwa hiyo yale yalikuwa mambo ya giza. Sasa kama umeokoka, umepata nuru, ndo uende ukamulike watoto wako, ukamulike wale watoto uliowacha kule kijijini. Maana wako watu mmeacha watoto kule kijijini, wewe uko hapa Arusha unaimba, unashinda kanisani, unaomba, alafu unasema navunja nguvu za giza, wakati wewe mwenyewe ndio nguvu za giza. Wewe ndio tunapaswa tukuvunje wewe, urudi kijijini kule ukatafute watoto wako. Umewatelekeza, kabinti ka watu hakana kwa kwenda, wazazi wamekanyanyapaa, kana shindwa hata kulea huyo mtoto, mlizaa wote, wewe ndio baba wa yule mtoto. Usijidanganye kwamba ile ni wakati wa giza. Sawa, ulifanya wakati wa giza, matokeo ya giza ni yenu wote. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwangalie sura yake, body language inasemaje? Sura yake haionyeshi katelekeza watoto mahali. Sura yake haionyeshi kamwacha mama kule ni single mother, yuko pale anajilelea watoto, yeye yuko huku. Injili na matengenezo, wokovu na matengenezo. Kuna watu wanashinda kwenye mabanda humo wakaombewe, nataka mtumishi wa Bwana uvunje nguvu za giza, uvunje laana, uvunje mikosi, nimeleta na sadaka. Toa wale waote vitambi, laana iko juu yako. Katoto kanaokota machungwa majalalani, unategemea kwa kuwekea wewe mikono ndo kale kakusamee. Kakachukue katoto kako kaliyezuia baraka zako. Kale katoto kanapookota majalalani, huku kanaokota huku kanaongea, kanasema Mungu, ina maana baba hayupo kweli? Kanaokota viporo, kanasema jamani, ina maana mi baba alikufa kweli? Alafu wewe upo bana, washindwa kabisa. Unaacha watoto wako kule, umo kanisani hapa unatuchafulia madhabahu. Inawezekana ulikuwa hujui. Leo nimekuja kukupa assignment, nimekuja kukupa homework, nimekuja kukupa mchawi wa nafsi yako. Ni nafsi yako mwenyewe. Usitafute wachawi, usitafute watu waliokufanya maendeleo yako yarudi nyuma. Useme mchungaji, uniombee, duka linadoroa, biashara haziendi, laana zimeniandama, zivunje laana. Navunjaje laana? Umetelekeza watoto. Kuna laana zingine zinatoweka kwa wewe kufanya matengenezo. Fanya matengenezo, mambo ya Kwende sawa. Fanya matengenezo, mikopo watu waliokopa hawakulipi, wakulipe. Unajua leo kwa nini hawakulipi? Mikopo yote waliokopa wanakudhulumu, wanakuja dukani wanachukua vitu hawalipi, kila kitu yani laana kushoto na kulia. Ni kwa nini? Laana ya kale katoto uliko kakataa. Tena wengine unakataa watoto ambao ni copyright. Huna hata aibu. Yaani ni toto lako tukikuangalia sura ulikopi na kupaste. Amen. Alikuwa anahubiri vizuri sana. Sasa hapo ndo anakosea. Sahau yote niliyosema, kumbuka na watoto. Hilo unalosema nakosea, hilo ndio lenyewe. Hilo ndio lenyewe. Wewe si ulikuwa unatafuta laana zinatokea wapi? Wewe si ulikuwa unatafuta kwa nini sibarikiwi? Kwa nini sina amani? Mimi nimekuja kukupa majibu. Katafute mtoto wako. Usitusumbue wachungaji. Mchungaji, uniwekee mikono, uvunje kabisa laana, uvunje kila. Hamna, nikuvunje wewe labda. Nikuvunje wewe kwa sababu wewe.